Ladies and gentlemen, popote ulipo ninakusalimu, hujambo. Happy Sabbath. Karibu nikupashe, nikupakulie na kukuchanganulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Zidi kushare content zetu, zidi kupiga subscription, manake hiyo ndio njia moja pekee ya kuweza kusapoti hichi kituo kiendelee kupanuka. Wapenzi watazamaji, imeanza kukalia vigumu wanasiasa kuuza serikali ya Mheshimiwa Ruto, kwa sababu imeanza kufika kiwango ambapo wanasiasa wanajaribu kutamka jina William Ruto wanapigwa au kufukuzwa. Jana nilikuundia kanda ya aliyekuwa mbunge wa Nyeri Town Ngunjiri Wambugu aka Kameko, alikimbizwa alipotaja jina la William Ruto eneo la Mlima Kenya. Sasa hii leo kuna kanda ambayo nimeweza kupokea kutoka kaunti ya Isiolo. Governor wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo aliyeweza kuhama kutoka kwa chama cha Jubilee kisha akaingia kwa chama cha UDA, alipigiwa kelele, alikuwa heckled kwa kuweza kutaja jina William Ruto, kwa kuweza kuwaomba wananchi waweze kumchagua William Ruto 2027. Yaani wanasiasa badala ya kutuletea maendeleo sasa hivi wameanza kufikiria 2027. Hawataki kufikiria ni kipi ambacho wananchi watakula kesho, ni jinsi gani wananchi wataishi maisha bora. Wao wameanza kufikiria kura za mwaka 2027. Abdi Guyo aliweza kuchaguliwa kutoka kwa tikiti ya chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na alikuwa MCA wa kwanza kutoka kwa kiti cha MCA na kuchaguliwa kuwa gavana wa kaunti ya Isiolo. Sasa baada ya kuhama kuingia ndani ya chama cha UDA akaanza kumuuza William Ruto. Alikimbizwa, alipigiwa kelele mpaka akakasirika. I want you to study his reactions. Anataja William Ruto, watu wanamwambia one term, alafu ana uso unakasirika. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Nina imani kwamba umeweza kuona hicho kioja, jinsi ambavyo Abdi Guyo anapigiwa kelele, anaambiwa one term, one term. Anajaribu kutaja jina la Rais William Ruto, one term. Piga subscription, zidi kushare content zetu. Hichi ndicho kituo ambacho kinakuelezea kila kitu katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Vile vile wapenzi watazamaji, niliwaomba munishike mkono niweze kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho unaunganisha na kamera, kinakusaidia una live stream. Bila ya Yolo Box hauwezi uka live stream events. Vile vile hata mimi mwenyewe naweza nikakuja live kwenye kaunti yetu tuweze kuzungumza. Hicho kifaa kinauzwa 125,000. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, zile ambazo nimeweza kukusanya kwa simu ziko 79,400. Asante sana mashabiki zangu. Bado tunaendelea na kile kidogo ambacho uko nacho unaweza ukaniwekea hapo kwa nambari ambayo nitaweka hapo, niweze kununua hicho kifaa cha Yolo Box. Kitatusaidia sana kwenye kufanya kazi ili niweze kuwaletea matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Sometimes unaweza kukuta kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapo nje, unataka niweze kulive stream na nyinyi muone. Wengine wako nayo, mimi ndio sina uwezo wa kununua, ndio maana nikaweza kuwalilia kile kidogo ambacho mko nacho. Tuko karibu kufika, by the way, tuko karibu kufika hicho kiasi ambacho kinahitajika 125. Sasa hivi unaona tuko 79,400. Karibu tusonge mbele. Kuanzia mwaka ujao, in fact kuanzia leo kwenda mbele, itakuwa ni vigumu sana kuweza kuuza serikali ya Bwana Ruto. Imagine, wacha niweze kukuuliza swali.
How can you convince a Kenyan who has seen that this government is not working to vote for President Ruto? Yaani, unawezaje ukamtongoza mwananchi, ukamuomba mwananchi kwamba sasa tupee William Ruto muhula mwingine wa pili aweze kutufanyia kazi, ili hali kipindi cha muhula wa kwanza hakuna kazi ambayo imeonekana. Miaka mitatu ambayo amekuwa mamlakani hakuna kazi ambayo imeonekana. Kuna kipindi ambacho William Ruto alienda Isiolo akakuwa heckled, akaanza kusema oh, sijui watu wa pande ile wanatumia madawa. Sasa madawa na kupigiwa kelele inakujiaje ama inaingilianaje? Ni kwa sababu hakukuwa nataka kuweza kutatua ama kuelewa kile ambacho kilifanya wananchi wakampigia kelele kipindi hicho alipokuwa kwenye ziara ya Mandera, Isiolo na kuendelea na Wajir na kuendelea. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, utawala wa Mheshimiwa Ruto unategemea sana kura kutoka Northeastern part of Kenya ili waweze kujaza lile pengo ambalo limeweza kuachwa na Mlima Kenya. Lakini sasa hayo maeneo ambayo yanategemea yaweze kumpea kura ndio haya yanaimba one term. Kwa nini? Hii serikali badala ya kufanya kazi ambayo wanafikiria ni kuwakusanya wananchi kutoka ground, anawapeleka State House eti kwamba wanaenda kufuatilia maendeleo. Maendeleo gani haya ambayo wananchi wanaenda kufuatilia State House badala ya rais aweze kukuja mashinani, atembee, maybe aende mpaka vichorochoro, zile barabara ambazo hazijaundwa, aweze kupita mashule, akuje kwa mashinani ndiposa aweze kuelewa yale matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Kipindi ambapo anaita wananchi upande wa State House, hawezi akaelewa yale matatizo ambayo wananchi wanapitia. Sasa mimi nashangaa mbona nawaita wananchi kuelekea State House eti kwamba wanaenda kufuatilia maendeleo, wanaenda kuomba maendeleo, ili hali kipindi cha kampeni Rais Ruto alikuwa anapita kwa kila constituency, kwa kila county, anaandaa maneno ambayo yalikuwa yanaitwa Economic Forum, mahala ambapo anaandika kila county inataka mambo gani. Kama ni Kisii wanataka sijui ni factory ya matoke, wanataka barabara, wanataka Suneka Airport, wanataka nyumba za bei nafuu, wanataka Nyamira University. Alikuwa anaandika hayo kipindi cha kampeni. Tena sasa hivi eti anaita hao viongozi kuelekea State House waende kumwambia tena wanahitaji nini. Wastage of public resources ambazo wanatumia kuwakusanya wananchi kuelekea pale. Number 2, kazi kwa vijana ndio iliweza kufanya wananchi hao wakaweza kumwimbia huyu Abdi Guyo baada ya kuweza kutaja jina la Rais William Ruto, wakamwimbia kwamba one term. Kwa sababu vijana wengi hapa nchi wanahangaika. Sio kaunti moja ndio inahangaika haina kazi, sio kaunti mbili ambazo zinahangaika hawana kazi. Karibu Kenya mzima Wakenya wanahangaika, kazi hamna, aswa kazi kwa vijana. Unajua kuna kitu ambacho rais hakijui. Ili taifa letu la Kenya liweze kupiga hatua, anapaswa kuweza kuajiri hichi kizazi cha Gen Z, kwa sababu wao ndio wako more productive kuliko kuangalia kupea wazee wenzake kazi. Hata hizo kazi zenye anapeana, imagine anapeana kuelekea kwa wale ambao watamsaidia kupiga kampeni. Like now, leo nimeweza kuona ameita walimu State House. Walimu wamemuimbia two term. Sasa mpaka nashangaa walimu ambao wanajisimamia, ambao wanapaswa wasije ama ambao wanapaswa wasihusishwe kwenye mambo na siasa, anawahusisha mpaka mambo na siasa. So kazi kwa vijana, kazi ambazo hakuna, vijana hawana kazi, hawana janta, hawana wera, hiyo ndio inafanya wananchi wanaimba Ruto one term. Ufisadi ndio chanzo chingine. Ufisadi ndio donda sugu katika taifa letu la Kenya. Imagine Hao wananchi wa Isiolo wanalipa ushuru. Maybe mtu ameweza kujifungulia kaduka. Hata hoteli unajua wanalipa ushuru. Kale ka hoteli kadogo wanalipa ushuru. Imagine mtu ameweza kufungua ka hoteli, analipa ushuru kuelekea kwa serikali, na ule ushuru haufanyi kazi, anasikia kwamba zile pesa zimeibwa. Mwananchi atasikia vibaya. Anataka zile pesa ziweze kufanya maendeleo, lakini hayo maendeleo hakuna. So kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, endapo Rais Ruto hataenda kuhakikisha kwamba ametimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni, itakuwa vigumu sana kwa jina la Rais William Ruto kuuzwa kuelekea kwa wananchi kwamba mchague kwa mara ya pili aweze kutuletea maendeleo. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.